Faida. Yaani hili hata kule nyumbani wanashangaa kwamba umoja wenu Nyakanazi si umoja wa kawaida. Kwa hiyo nipende niwashukuruni, tuendelee na moyo huo huo, na kinachotutia moyo pia, yaani hapa magari yameishajaa kwa msafara mkubwa unaoenda kule kwetu kijijini. Kwa hiyo bila kupoteza muda niwashukuru sana na niwakaribisheni nyumbani kwetu kule tunakoelekea. Asante sana.
Wa familia kwa shukrani zako nzuri za kuwashukuru wana Nyakanazi na wote waliohusika katika msiba huu. Basi baada ya hapo ratiba yetu inaelekeza kupata utaratibu wa namna ya kusafiri. Niombe anayeshughulika na utaratibu wa namna ya kusafiri atoe utaratibu, magari yanabeba watu na aina gani.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaratibu wa magari yetu yamepaki pale shule ya Eden. Yameandikwa ruti namba 1, ruti namba 2, ruti namba 3. Kwa hiyo na wengi waliokuwa wakinipa fedha nilikuwa nawaambia utakuwa kwenye ruti namba ngapi na siti yako ni namba ngapi kurudi. Kama jambo la mwisho, hawa walioko eneo hili hapa tutaomba sasa watupishe, wanazunguka wanaenda moja kwa moja pale shuleni. Niwashukuru sana, narudia kusisitiza, kama ulitoa fedha mimi nitakuwepo.
Kwa maelekezo mazuri. Sasa unaaga, lakini hapa pia kuna chombo cha rambirambi. Weka kidogo maji, inahitaji kupata chochote. Na licha ya familia kuna watu ndugu na jamaa watakuja pia, wanahitaji mahitaji ya kula. Kwa hiyo niombe basi, weka rambirambi yako hapa, unapita hapa, unaenda, hawaendi yawezekana, lakini rambirambi yako ni ya muhimu. Ni muombe mchungaji mmoja aweke maombi tunapopita mahali hapa, lakini wale watakaopita ni wale wanaweza kustahimili tu. Kama hauwezi tafadhali, si ndio jamani? Tafadhali kabisa uwe na amani.
Unasikiliza, unatazama RPS Media Tanzania.
Kama.